Subscribe Ze Sport Show.
Buba Jammeh ni mwananchi rasmi. Utambulisho huu ambao umefanyika usiku katika dakika za mwisho kabisa mwa usajili ambapo klabu ya Yanga iliweza kuhitimisha kwa kumsajili mchezaji Buba Jammeh kutokea huko Angola. Lakini kuna habari njema pia kunako klabu ya Yanga ambayo ni njema zaidi kwa mashabiki. Tafadhali naomba uweze kukaa hapa hapa Ze Sport Show niweze kukupa hiyo habari. Ni njema sana ukiachana na huu usajili wa Buba. Tafadhali naomba usitoke hapa kwenye Ze Sport Show ili uweze kujua ni habari gani hiyo iliyokuwa njema. Kabla tujaendelea na huo uchambuzi, tafadhali naomba uweze kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu tunazokuwekea. Lakini pia shukrani kwa wewe ambaye umeshakwisha subscribe YouTube channel yetu, na pia shukrani kwa wewe ambaye unatoa maoni yako, una share, lakini pia ni mwanafamilia wa Ze Sport Show. So twende kazi. Klabu ya Yanga imemshusha mtu ambaye winga teleza, mtu ambaye alikuwa anakosekana katika klabu ya Yanga, ambapo ameweza kumtambulisha Buba Jammeh kutoka tuseme Afrika Magharibi. Jammeh anakuja kuongeza kasi katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba anakuwa ni winga ambaye anaweza kucheza nafasi zote, kulia, kushoto, lakini pia ni winga mwenye kasi kama ilivyokuwa kwa Tuisila Kisinda. Kwa kufuatilia mchezaji huyo utabaini kwamba klabu ya Yanga ilikuwa haina mchezaji mwenye hiyo haiba, hivyo basi kulazimika kumsajili winga Buba Jammeh ili kuweza kuja kutibu tatizo. Je, watu watakuwa wanajiuliza usajili wa Okello una maana gani, lakini pia usajili wa Depu una maana gani? Sasa utofauti huko hapa hivi, Buba anakuja kucheza kama winga akishirikiana na Pacome, winga kushoto au winga kulia. Pacome anakaa kushoto, Buba anakaa kulia. Depu anakuwa ni mshambuliaji ambapo anakuwa ni mtu wa mwisho, alafu Allan Okello anakuwa ni kama namba 10. Hivyo basi katika klabu ya Yanga unaona kabisa kwamba mara nyingi sana Pacome alikuwa akicheza akitokea pembeni kwenda katikati, ambapo anakuwa kama invert winger, lakini pia Allan Okello anacheza kama namba 10, na ukiangalia kocha huyu wa Yanga mara nyingi anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Hivyo basi winga wake ni lazima atakuwa nani?